Habari na karibu tena katika channel ya Missie Popular. Naitwa Mariam aka Missie Popular kama unavyojua. Leo nimesema nataka kukupa fact 5 kuhusiana na perfume. Fact namba 1. Je, unajua perfume imeanzishwa wapi? Perfume imeanza katika kamji kadogo ka Grasse ambako kako Ufaransa. Na kuwekea jina kamili hapa Grasse inaandikwa vipi, nenda ka Google uende ukaisome vizuri hiyo sehemu. Fact namba 2, kwa nini perfume zilianzishwa? Perfume ilianzishwa kwa kipindi ambapo kulikuwa na vita nyingi sana duniani na watu walikuwa wanakosa chakula, watu wanakosa maji, kwa hiyo mtu anaweza kukaa wiki mbili bila kuoga. Ndio ilipoanzishwa perfume ili kusaidia watu waweze kufunika ile harufu mbaya. Fact namba 3 kuhusiana na perfume. Je, kuna aina ngapi za perfume? Kuna perfume ambayo sisi tunaita zote perfume, lakini kuna perfume ambayo yenyewe ndio ile concentrate sana, ina harufu kali sana. Hiyo ndio ya kwanza kutengenezwa na ilikuwa bei kubwa sana, na sasa hivi ukisema ununue Chanel number 5 ile perfume yenyewe ndio mfano wa perfume ya kwanza kabisa iliyotengenezwa. Perfume nyingine iliyopo ni inaitwa Eau de Perfume ambayo yenyewe imeshushwa kidogo ukali wake, na hii ilitengenezwa kwa ajili ya kutoa kitu ambacho kina bei ndogo zaidi kulinganisha na perfume ili watu wengi duniani waweze kupata. Na aina ya tatu ni Eau de Toilette. Hii ndio ndogo zaidi kwenye perfume, na hiyo ndio ambayo wengi tunatumia kwa sasa hivi. Ukiangalia kama Chibu Perfume ni Eau de Toilette. Sawa? Fact namba 4. Sehemu gani za kupulizia perfume? Perfume unatakiwa upulizie sehemu kuu 4. Sehemu ya kwanza ni nyuma ya masikio au shingoni. Hii ni kwa ajili pale unapomhagi mtu aweze kupata harufu nzuri. Sehemu nyingine unatakiwa kupulizia perfume ni kwenye ndani ya viganja vya mikono yako, sio kwenye kiganja, kwa chini yake. Na hii ukipulizia humu, wanasema kwamba wakati unampa mtu mkono na nini inabaki pale, mtu anapata kiharufu kizuri, lakini sio unampa kwenye mkono kabisa, maana yake kwamba utamfanya aondoke naye ananukia kama wewe. Sehemu nyingine ambayo unatakiwa kupulizia perfume ni nyuma ya magoti yako. Ndiyo, nyuma ya magoti yako. Na hii ni kwa sababu kwamba wakati unapita sehemu ambayo watu wamekaa, wewe umesimama, wao wamekaa, inamaanisha kwamba ile harufu itawafikia. Na tip namba 5 ambayo nataka kukupa kuhusiana na perfume ni jinsi gani kuifanya perfume yako ikae muda mrefu. Unashauriwa ili perfume yako iweze kukaa muda mrefu, paka mafuta ya mgando, mfano kama Vaseline, alafu ndio ujipulizie perfume. Na unaweza ukapaka ukajipulizia perfume au ukapaka shingoni ukajipulizia. Ile mafuta ya mgando yanasaidia sana katika kuhifadhi ile harufu ya perfume. Ili uweze perfume ile isije ikawa ikakuvaa muda mrefu sana, jaribu kuchukua hata siku moja au mbili katika wiki ambayo unajipa break kutokana na perfume. Hiyo inamaanisha kwamba pua yako ndani ya hizo siku mbili itasahau ile harufu kidogo, ili ukija kupulizia unajisikia zaidi kwamba kweli perfume yako inanukia vizuri. Na ya mwisho ni kushauri kwamba kama watu wanavyojifukiza udi, unaweza pia ukapulizia perfume kwenye hewa alafu ukapita. Hii inasaidia kwamba ile perfume isiingie moja kwa moja kwenye ngozi yako, ikawa kama umejifukiza udi tu. Na watu wengi sana wanatumia hiyo technique ili kuwafanya kwamba mtu ukipita unaisikia ile harufu kwa namna nzuri na sio concentrated sana. Ni hayo tu nitaka kuambia leo kuhusiana na perfume, na kama nilivyokuambia mimi mshamba mwenzio, kila siku najifunza vitu vipya na kila nikijifunza na wewe pia utajifunza. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe kwenye channel hii. Kama unapenda ninachokiongelea, tafadhali tuma link hii kwa marafiki zako, ndugu na jamaa, na vile vile usisahau kama hujasubscribe, subscribe hapo chini kwenye hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, click ili uwe na wewe uwe member wa familia hii, na kila ninapopost uweze kupata taarifa ya kwamba kuna kitu kipya ndani ya Missie Popular Channel. Shukrani sana, naendelea kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka siku nyingine, ili tuendelee kujifunza kwa pamoja na kuondoa ushamba. Asante na bye.